Wamepoteza baraka zao, wamepoteza miujiza yao, wamepoteza nafasi za kazi, wamepoteza. Si mnamkumbuka yule jamaa enzi za Magufuli ambaye aliteuliwa kuwa waziri? Kufika tu ile kusoma, soma sasa, soma kiapo, na digrii zote zikayeyuka pale pale. Akaanza anashindwa kusoma. Ni nini? Kuna wajamaa walituma roho ya hofu ikamdaka kiasi kwamba mpaka na digrii zako zote unashindwa kusoma pale. Lakini majitu yaliyo na Yesu utayatambua tu, utayajua tu. Hata akiitwa kwenye interview hayana shida, maana yako na Yesu. Haleluya! Hayaangalii vyeti yaliyo navyo, lakini yako na Yesu. Biashara pale mtaani, hii kitu ninafanya, utasema huyu ana mtaji kiasi gani? Ana ujasiri gani? Yuko na Yesu. Yesu aishaongea naye huko ndani kwamba mwanangu utafanya tu hii kitu. Bwana asifiwe. Ndicho kilimfanya Daudi akamtungua Goliati pamoja na umbaumbao waliokuwa nao, lakini naomba oya, ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliyemtukana wewe Filisti. Haleluya. Kwa hiyo lazima tunapokabiliana na mambo tujue Mungu tuliye naye. Alafu kitu kingine ni ujasiri. Hakuna kitu kinamhuzunisha Roho Mtakatifu kama hofu za watu. Yaani mtu ni mwoga. Jambo li, oh, acha usiseme we. Kuna watu unabii wanao, lakini hofu za watu. Akikuta watu wamemtumbulia macho hivi, tayari anaogopa. Mama Ngomua akawa ananiambia, Sajile, punguza maneno, punguza kidogo. Punguza kidogo maneno. Naona unatupa mawe makali kali. Kaambia wewe hujui niko na Yesu. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na Yesu sio wewe unaongea tena. Ni Yesu mwenyewe anaongea ndani yako. Ni Roho Mtakatifu anaongea ndani yako. Hata mtu angekukata jicho kali na wewe unamkata jicho. Bwana asifiwe. Maana ndani yako yuko aliye mkuu, yuko anayeongea na wewe. Bwana asifiwe. Tuombe basi ujasiri. Haya mambo mpaka Paulo mwenyewe alisema. Ukiangalia katika kitabu cha Waefeso ule mstari wa 18, Waefeso mlango wa 6 mstari wa 18, anasema mniombee nipate ujasiri wa kuinena siri ya Injili. Nasema Injili ni siri, neno la Mungu ni siri, ni lazima ufunuliwe ndipo unaweza ukatamka maneno kwa nguvu namna hii. Bwana asifiwe. Na ukishapata ufunuo, wengi wana ufunuo lakini anasema nikalisemee wapi? Nikaongee wapi? Wengi wamepata ufunuo wa biashara lakini anasema nitaanzaje? Nina shilingi ngapi? Wengi Mungu amewafunulia vitu, lakini hofu imewajaa. Twende mbele za Bwana tukaombe Mungu atupe ujasiri. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Ukisoma mstari wa 30, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya. Yaani baada ya kuomba ujasiri, na wakamwambia Mungu, sasa anza kuonyesha show zako. Umetupa ujasiri, anza kuonyesha ishara na miujiza. Unapokuwa jasiri kufanya kitu ambacho Mungu amekuambia kufanya, Mungu analeta miujiza. Nasema hakuna muujiza bila ujasiri. Ni lazima uthubutu kufanya kitu ambacho Mungu amekwambia fanya, ndipo utaona ishara na miujiza. Anasema baada ya hayo walimwomba ujasiri, hapo akamwambia tenda miujiza Bwana, tenda miujiza Bwana, watu wakuone, ishara zako zionekane. Bwana asifiwe. Anasema pakatikiswa, wakajaa Roho Mtakatifu. Leo tutaenda kulipeleka ili hitaji mbele za Bwana, na nasema miujiza itakwenda kutokea kwenye maisha yako, na nguvu za Roho Mtakatifu zitakuwa pamoja nayo. Wewe ndiye unayetuwezesha Bwana. Ujasiri tulio nao ni kwa sababu Mungu ndiye anayetuwezesha.
Mungu ndiye anayetupa nguvu hizi tulizo nazo. Haleluya. Haleluya. Simama pale ulipo. Nyosha tu mikono yako. Mwingine jana aliniambia aliponyosha tu mikono akaona kama cheche zinapita kwenye mikono, vidole vyake. Unapomuinua Mungu kwa mikono hivi, unajiconnect na mbingu. Jana tuliona kwamba Mungu huwa anatushika mkono. Nyosha mikono yako juu kwa ishara ya kwamba unajiconnect na mbingu, ili ule ujasiri ushuke ndani yako. Yes.
Unayetuwezesha.
Yes, Lord.
Hata sasa umetusaidia.
Yes, Lord.
Mkono wako
Jehovah.
umetushikilia. Wewe ndiwe unayetuwezesha. Hata sasa umetusaidia.
Yes, Lord.
Mkono wako
Yes.
umetushikilia.
Oh,
Wewe ndiwe unayetuwezesha. Hata sasa umetusaidia. Mkono wako umetushikilia. Wewe ndiwe unayetuwezesha. Hata sasa umetusaidia. Mkono wako umetushikilia. Wewe ndiwe hata sasa Bwana umetusaidia. Umetushikilia. Wewe ndiwe hata sasa umetusaidia. Mkono wako umetushikilia. Mungu mwenye nguvu,
Yes.
hakuna
Uh-huh.
Mungu kama wewe.
G.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna
O. Usihofu. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Kemea roho ya hofu ndani yako. Kemea roho ya hofu ndani yako.
Baba wa milele,
Popote pale ulipo, kemea roho ya hofu ndani yako. Sema nakataa hofu.
hakuna
Nakataa hofu.
kama.
Anza kukemea roho ya hofu. Hofu kwenye biashara, hofu kwa mambo ya mbele, hofu. Hofu ni roho. Nasema hofu ni roho. Kemea roho ya hofu. Kemea roho ya hofu. Kemea roho ya hofu. Yes. Kemea roho ya hofu. Kemea roho ya hofu. Hiyo ndio imesababisha. Hiyo ndio imesababisha. Hiyo ndio imesababisha uishi maisha unayoishi. Hofu. Kuna wengine waliacha kazi kwa sababu ya hofu tu. Kuna wengine waliacha biashara kwa sababu ya hofu tu. Kemea roho ya hofu. Sema hofu na kukemea katika maisha yangu. Hofu na kukemea kwa watoto wangu. Hofu na kukemea.
Shetani anatumia roho ya hofu. Shetani anatumia roho ya hofu. Sema nakataa hofu, nakataa hofu kwa jina la Yesu. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Nikatanaza robokopoko sata. Hatukupewa roho ya hofu, hatukupewa roho ya hofu. Roho ya hofu inatoka kwa shetani. Kemea, kemea hofu kila eneo, kemea hofu kila eneo. Ropoko satana lobokotanakata. Magonjwa yamekuja kupitia hofu. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Tuliishinda korona kwa sababu ya kukemea roho ya hofu. Nasema kemea, kemea ndani ya mwaka huu, ndani ya miaka ijayo. Kemea roho ya hofu, kemea. Nasema kemea ropoko sita, ropoko nika. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Nasema kemea. Hiyo ndio imekuzuia vitu vingi. Hiyo ndio imesababisha umefanya maamuzi mabaya. Hiyo ndio imesababisha unateseka mpaka leo kwa sababu uliogopa. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Wengine walizaliwa nayo, wengine toka tumboni mwa mama zao. Roho ya hofu inawaandama, roho ya hofu inawaandama. Nasema nakemea hiyo roho, nakemea hiyo roho, nakemea hiyo roho. Wengine wamerithi hiyo roho ya hofu kutoka kwa wazazi wao. Wengine wamerithi hiyo roho ya hofu kutoka kwa walimu wao. Wengine wamerithi hiyo roho ya hofu kutokana na mazingira waliokaa. Nasema hofu achia, hofu achia, hofu achia, hofu achia, hofu achia. Roho ya hofu, roho ya hofu naikemea, naikemea. Achia maisha, achia maisha. Hofu toka, hofu toka, hofu toka, hofu toka, hofu toka. Pepo hofu, achia maisha ya watu, achia maisha ya watu, achia. Nasema achia roho ya hofu. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Nakamakasata robokotata. Unashindwa kufanya Mungu alivyokuagiza kwa sababu ya hofu. Hofu toka ndani ya mtu, toka ndani ya mtu, toka ndani ya mtu. Rika makasaka. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Hofu inakusababisha uingie kwenye mikopo mibaya. Hofu imekusababisha ushindwe kumtumaini Mungu. Hofu imekusababisha umkufuru Mungu wako. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Katika nyakati za mwisho hofu itamwagwa kwa wingi. Kemea, nasema kemea, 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 kemea. Sema hofu niachie, hofu niachie, hofu. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Ondorobokota lebetinikata jomokotonakata lebekita. Sema nakemea, nakemea hofu niachie, hofu niachie, hofu niachie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wako wanafeli kwa sababu ya roho ya hofu. Imetoka kwa wazazi, imeingia kwa watoto. Kemea, kemea. Hiyo ni roho, hiyo ni roho. Huwezi kuthubutu, huwezi kufanya maamuzi sababu ya hofu. Kemea, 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 kemea. Hofu ni pepo, hofu ni pepo. Nasema kemea leo, kemea leo. Hofu ni roho mbaya, inatesa watu. Hofu ni roho mbaya, inasababisha pressure, inaleta misukari. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Popote unaponisikiliza, popote unaponisikiliza, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Mungu hakutupa hiyo roho, Mungu hakutupa hiyo roho. Kemea, nasema kemea. Robo kotinisa, robo kotinikata, jima katata, rama katanasi, lemekita. Sema hofu niachie, hofu niachie, hofu niachie, hofu niachie. Toka ndani yangu, toka kwa watoto wangu, toka kwenye ukoo wangu, toka kwenye familia yangu. Hofu achia, achia, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu. Umaskini ulio nao ni sababu ya hofu. Wamekuachia hofu, wamechukua vitu vyako. Sema nakataa, Nakataa hofu, hofu, ondoka kwangu, ondoka kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Inatesa wengi, inatesa wengi, inasesa wengi. Rimakatata lobokotanaza imekusababisha ushindwe kufanya hiyo biashara, imekusababisha ushindwe kutoa maamuzi. Kemea hofu, kemea hofu, kemea hofu, kemea hofu. Hofu niachie, hofu niachie, hofu niachie, hofu niachie. Ramakataha robokotenesa. Roho ya hofu sio sehemu yangu, roho ya hofu sio sehemu yangu. Kemea roho ya hofu kwa mume wako, kemea roho ya hofu kwa mke wako, kemea roho ya hofu kwa watoto wako. Kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea hofu ndani ya kanisa, kemea hofu ndani ya kanisa, kemea hofu ndani ya kanisa. Watu vipawa vinashindwa kufanya kazi kwa sababu ya hofu. Wainjilisti wamelala kwa sababu ya hofu. Manabii hawatabiri kwa sababu ya hofu. Mitume hawaendi kwa sababu ya hofu. Kemea, kemea roho ya hofu ndani ya kanisa. Kemea, kemea roho ya hofu. Hofu achia, hofu liachie kanisa la Mungu. Hofu achia, hofu liachie kanisa la Mungu. Hofu ondoka, hofu ondoka ndani ya kanisa. Hofu ondoka, hofu ondoka. Ukipata ufunuo useme sawa sawa, sema nakataa roho ya hofu. Neremekete nikata. Kanisa la kwanza alikuwa na hofu kwa sababu lilikuwa na Yesu. Kataa hofu ndani ya kanisa, kataa hofu ndani ya kanisa, kataa hofu ndani ya kanisa, kataa hofu. Hofu inaficha dhambi. Hofu inawafanya watu wajione ni miungu ndani ya makanisa. Hofu, anayestahili kuhofiwa ni Mungu peke yake. Anayestahili kuhofiwa ni Mungu peke yake. Kemea hofu, kemea hofu kwa watumishi. Acha walinene neno la Mungu sawa sawa. Nasema kemea hofu ndani ya kanisa, kemea hofu ndani ya kanisa, kemea hofu ndani ya kanisa, kemea hofu ndani ya kanisa. Watu wanashindwa kusema ukweli kwa sababu ya hofu. Nasema kemea, kemea roho ya hofu, kemea roho ya hofu. Woga, woga ni dhambi. Woga, waoga watakuwa wa kwanza kuingia jehanamu. Waoga watakuwa wa kwanza kuingia jehanamu. Sema nakataa woga, nakataa hofu, nakataa woga, nakataa hofu. Mimi ni wa mbinguni, niko pamoja na Yesu. Mimi ni wa mbinguni, niko pamoja na Yesu. Mimi ni wa mbinguni, niko pamoja na Yesu. Nakataa woga, nakataa hofu. Wa kuhofiwa ni Mungu peke yake. Kataa hofu ndani ya kanisa, kataa hofu ndani ya kanisa. Vipawa vitende kazi, karama zitende kazi. Zimeshindwa kuoperate kwa sababu ya hofu. Ondarabakotata. Kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Umetegwa kwa sababu ya hofu, umetegwa kwa sababu ya woga. Sema nakataa hofu. Hofu niachie, hofu niachie kwa jina la Yesu. Hofu niachie kwa jina la Yesu. Woga niachie. Chochote atakachoniambia Mungu niwe tayari kutenda. Chochote atakachoniagiza niwe tayari kutenda. Hofu niachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakapasana. Roho ya hofu inaondoka, roho ya hofu inaondoka. Rimondorosa. Kataa roho ya hofu.